Nenda kupanda daladala nikahubiri, mama kachanganyikiwa, kafunga kanga hapa. Nisindikiza nyuma. Niliolewa na kitu gani mimi Mungu wangu? Niliolewa na kitu gani Mungu wangu? Niki utaniua mimi, niki utaniua. Naambia kausha basi. Niache! Mimi narudi kwetu. Nampigia baba yangu. Mimi narudi kwetu. Oi. Nasindikizwa na maneno nyuma. Nimekaa kwenye daladala, akaona haitoshi kwa sababu sipo. Akipiga simu sipokei. Mama aliandika message makala. Najuta kupata mwanaume asiyefikiria kama wewe. Sasa niko mimi nimekaa naambia Mungu, wewe ndio uliniambia, unaona. Ni wewe uliniambia. Ona huu msala sasa anaondoka anaenda kwao. Fanya kitu. So nimekaa kwenye daladala pale. Nimekaa kwenye daladala, nimekaa kule mwisho kwenye DCM la Kariakoo. Ilikuwa la Kariakoo. Maana nilikuwa natoka Tegeta naenda CB. So nimepanda ya Kariakoo nikashukie fire nitembee pale. Pale DCM. Unaona? Nikakaa kule mwisho. Moyo ukauma sana. Moyo ukauma, machozi yakawa yanatoka. Ada ya retreat umelipiwa. Napita. Kesho utalipia wengine. Nasikia amina mbili tu pale. Nasema kesho utalipia wengine. Inawezekana umeshashona sare za wengine wanaolewa tu, wanaopaka unawaza kwani mimi ndio lishangazi au ni nini? Maana wewe mpaka ushakuwa mshauri na rangi ungeweka maroon. Yaani unajua mpaka rangi za harusi. Jiambie napita. Tikisa mtu mwambie napita. Zaburi 23 na mstari wa 4. Japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Japopita kati ya bonde, kuna saa unaingia bondeni, uvuli wa mauti, unanusa kifo kila mahali. Nisikize, unaweza kupita pahala mpaka Yesu akasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, nafsi yangu. Maana yake nini? Hapa faraja pekee ni kufa. Ndio maana yake. Kwamba nimegongwa, nimechapika, faraja pekee ni kufa. Hiyo inaitwa uvuli wa mauti. Halo. Nilienda kukaa kwa mtu wakati fulani, alafu nikatimuliwa usiku saa 4. Na baba anarudi hawezi kulala hapa. Nikaamka, baba ni mwanajeshi na aamini wachungaji, nikatolewa. Sasa nikatoka na begi mgongoni, lina taulo, lina sabuni, lina kila kitu. Yaani natembea kama kobe na nyumba yangu. Sasa nimetolewa sijui ninapoelekea. Kwa hiyo ilikuwa hii barabara ya Mbezi Beach. Sasa naenda huku kama Afrikana, afu na huku naenda wapi? Afu narudi. Sijui ni usiku saa 4, sijui ninapoelekea. Na begi mgongoni. I don't know where I'm going. Wewe unaanza kujifanyia nyimbo mwamba wenye imara. Kwako ni unataka kulia katikati, afu unajikaza. Wanaume kazi nyinyi. Unaanza kuimba afu unasikia kulia. Unajua kuna wakati afu hamna kitu kibaya kama mtu akwambie pole. Kwa sababu anaharibu kabisa. Hata kama umeyashika machozi, linaponyoka jicho moja piu. Jikumbushe hapo unapita. Nasema jikumbushe hapo unapita. Brother, mimi hizi neema wanasema za kuanza kanisa halafu miezi 6 unawashirika 400. Mimi sikuwa nayo. Mimi nimechunga watu 4 miezi 11. Sisi nasema kweli, mimi siwezi kuigiza. Hey bro. Watu 4. Na watu 4 kuna mke wangu, dada wa kazi. Mke wangu, dada wa kazi, ndugu yangu. Na mama mmoja amechoka hivi, ambaye baada ya ibada anataka nauli. Alafu nahubiri kama nahubiri watu 5,000, naona Mungu akiwainua. Naona tunapanuka upande, mnapanuka wapi bro? Mnapanuka wapi?
Wa pili mko pale pale. Nikafunga siku 120, nikabaki kichwa tu kama rungu hivi. Nikapiga saba dry wapi bro, nikaenda nikachukua mchanga njia panda, huo ufunuo wa njaa, nikachukua mchanga nikaja nao nikaomba, nikamwaga madhabahuni, na waita toka kulia kushoto, hawakuja, hawakuja. Kuja mtu pale, kuja mtu pale. Nikaona sasa hapa ngoja nipige moja na ushikaji na ushikaji na Masanja mkandamizaji na ushikaji na Emmanuel Miamba, wanasema tunafanana. Okay, sawa. Nikasema mapacha watatu. Nikaandaa semina siku 3. Nikamuita Masanja, nikamuita Miamba, wakaja watu 8. Hey, nimejaza viti 600 kwenye ukumbi. Kuna watu 8 pamoja na mimi. Masanja akawa ananiambia tu, mwanangu kaza. Watu 8. Miezi 11 nachunga watu 4. Kafika mahali nikasikia ngoja, hebu ngoja niondoke Bongo kwanza. Kwa nikaichukua safari ya imani naenda Zimbabwe. Nikaonana na Makandiwa. Hata niguse mikono nipate upako. Nilikuwa na hela ya kulipa basi hapa mpaka Tunduma. Nikabaki na shilingi 1500 mfukoni. Naenda Zimbabwe. Nauli yangu inaishia Tunduma. So kaingia kwenye basi. Naangalia tiketi, mbona nilimwambia naenda Tunduma? Mbona tiketi ya Mbeya? Tumechapa kufika Chalinze, amwambia mwanangu, mbona tiketi ya Mbeya? Sasa hii ya Tunduma. Nikamwambia usinipange. Nitakuchenjia unijui. Bro, nitakufanya kitu. Kitu gani? Ni njaa tu. Kaambia fika Mbeya tunakufaulisha. Kweli bwana. Sasa niko njiani nawaza mke wangu afu nimeacha mke mjamzito. Mimi naenda safari ya imani. So niko njiani mke wangu ananitumia message. Baby, are you sure? Si ungerudi tu, Mungu anatutokezea, ambia niache. Nimeenda kufika nikiwa njiani hapa Iringa. Kuna mama mmoja nilienda kuhudumu Efata zamani, nikaenda Kalimani, akanipenda, akasema anatamani mjukuu wake awe kama mimi. So akachukuaga namba akasema ataninunulia suti. Na akawa amesahau. Nikiwa kwenye basi Mungu akanikumbusha. Nikatafuta sasa vocha yenyewe imeisha. Kwa nikapiga ikaenda ile please call me. Mama akanipigia. Kaambia mama, nilikuwa nataka nikupigie kumbe simu haina hela. Ndio nilikuwa najiunga, sikuwa na cha kujiunga. Mama akapiga, nisamee mwanangu, nilipata matatizo na nini. Basi nitaka ni kwa naomba tu hii sadaka nikutumie kwa sababu mama, tuma hiyo namba, tuma hiyo namba hiyo. So akatuma 100,000. Hiyo laki nikashuka nayo Tunduma usiku saa 6 baada ya kunifaulisha kwenye gari. Nikapokelewa na jamani mlevi anayumba hivi na begi. Nikasema sasa hapa kwanza sijala tangu asubuhi. Akitaka ugomvi hata kama anajua mashwat nitamfanya nini na njaa sasa hivi? Ambia bro nikusaidie, ambia achana na mimi. Sasa mimi nataka kuonyesha hoteli ni usiku. Kumbe Mungu amenitumia malaika mlevi. Akanipeleka mahali nikatoa pesa kwenye simu, akanipeleka sehemu nikalipa hoteli, akanipeleka sehemu na nikanywa, nikala chakula. Nikapiga ugali usiku saa 6. Na ugali wa Kinyakyusa mgumu hivi. Kapiga ugali. Asubuhi ndo nikachange ile pesa nikalipa gari ya kwenda Zambia. Nimeingia kwenye gari naenda Zambia, sina hela nyingine, safari ya imani. Sina mia, sijui mtu, lakini nilisafiri nikafika Zimbabwe. Nao natamani kaonana na Makandiwa sasa, nabii mkubwa hata anishike mkono ile huduma iitike. Naambiwa mpaka hela. Sasa hapa nafanyaje? Kabidi nikae tu nitembee pale UFC nitabiri. Napokea neema ya hapa. Mungu akanipa mlango, nikaenda Afrika Kusini, nikahubiri, nikakaa mwezi mzima, nikarudi na ndege kupitia Malawi kuja Dar es Salaam. Ilitokeaje? Ni Mungu alifanya. Sasa sitaki niongee vitu vingi. Nimeshaenda hadi Nigeria, mlima wa maombi Nigeria.
Nigeria, mlima wa maombi. Natafuta neema. Huduma ina watu 4, haikui. Jamani, mimi nahubiri nyinyi. Kuhubiri. Hey bro, I preach. Kuhubiri. Leo mbona napiga story? Naweza nikahubiri ukavua wigi ukazungusha hivi. Si ndio? Kuhubiri. Sasa mbona watu hawaji? Kama ni kuhubiri, na vitu tunabeba. Hey. Naona ukiinuka. I tell you, kuhubiri. Unasema nini? Ni maandiko yamo. Sasa ni nini? Mbona dhambi sifanyi? Ni nini? Kalikui. Alafu mtu anakupigia simu sasa, Apostle, nimekuona kwenye maono una huduma kubwa. Kata simu pumbavu. Maono bongo. What do you do when you don't understand God? Jihakikishie upendo wake kwako, lakini jiambie hapa ni mahali pa kupita. Number 3, kwa haraka. Ufanyeje ukiwa umuelewi Mungu? Kuna mtu anasaidika? Ngoja, kuna mtu anasaidika? Huko Philadelphia mnasaidika? Kule Betania mnasaidika? Ufanyeje ukiwa muelewi Mungu? Jambo la tatu, shikilia imani. Tikisa mtu mwambie shikilia imani. Mwambie shikilia imani. Hold on to your faith. Shikilia imani. Maana kuna pahala utapita ambako hakuna mtu wa kukutia moyo. Na kama unategemea kutiwa moyo na watu, utachoka. Ayubu aliambiwa na mke wake, bro, mi bado dada, nimefiwa na watoto na ninavyokuangalia hata tukizaa huwezi kuwatunza. Kufuru Mungu ufe niolewe. Ndio maana yake. Hey, kwa sababu mimi bado, kwa sababu zamani unajua watu wazima alikuwa anaoa binti mdogo kwake. Suna hata si una angalia maandiko jamani, hata ukiangalia umri wa Ibrahim amemzidi sana miaka 10. So huyu mama alikuwa na miaka 10 chini kwa Ibrahim, maana bado analipa. Kafia watoto wote 10, afu mwamba mzee na hana 100. Hata nisema tuzae tena utawatunzaje? Wewe kufuru Mungu ufe, mwenzio niolewe. Siku na kina Elifazi Mtemani, matajiri wenzake wamekuja kumuona kufa. Hapa niliziwe. So ukingoja kutiwa moyo, you give up. Kuna wakati maandiko yanasema kuna kitabu Eredebosaya, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30, Malepreskotayama. Anasema Daudi kapori andebaya amefika mahali ambapo hata watu alionao wamemkatia yeye tamaa, na Mungu aliyemuita Daudi, wale watu aliowapokea na madeni na roho za uchungu akawatrain kuwa jeshi, wameingia kwenye kifinyo ambacho nao wamechoka ndani. The Bible declares kwenye kitabu Katori andebayakata eradabashaya emakopratia, anasema mstari wa 6, and now David was greatly distressed for the people spoke of stoning him. Daudi moyo wake uliinama kwa maana watu walisema wampige kwa mawe. But David strengthened himself in the Lord, akajitia nguvu katika Bwana. Oh, kuna wakati ukiangalia mbele kwenye maisha hakuna kinachokutia moyo. Kuna saa ukiangalia future unaona giza, ukiangalia kwenye familia unaona giza, ukiangalia nyuma unaona. Jitie nguvu katika Bwana. Anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Haijisifu sababu ya magari. Kuna watu wanajisifu wamelima heka 100. Kuna watu wanajisifu wana PhD. Kuna watu wanajisifu wana ndugu matajiri. Lakini anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Unapoona huna mtu wa kuangalia, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu zikawa na pia dunia. Lift your eyes unto God. Tazame Mungu. Tazame Mungu.
Anasema hata akinipiga ataniganga, hata akinipiga ataniganga. Kwani yako matumaini kwa mti ya kwamba ujapokatwa utachipuka tena. Natabiria maisha ya mtu ibada ya leo, popote ulikatwa kwa neno la madhabahu unachipuka tena. Nasema popote ulikatwa kwa neno la madhabahu unachipuka tena. Sema nachipuka tena. Utachipuka tena, utachipuka tena. Shikilia imani, hutakiwi kumuelewa, hutakiwa kumwamini. Kaa chini, hold on to your faith. Anasema kwenye Ibrania sura ya 10 na mstari 35, Ibrania 10:35. Shadadabosaya. Do not therefore flinch away your fearless confidence. Basi msiutupe ujasiri wenu. Sikiza Ibrania 11 na mstari wa kwanza anasema now faith, basi imani ni kuwa na hakika. Hakika. Hiyo hakika ya imani ndio ujasiri, ndio confidence. Naongea na watu mahali. Basi imani ni kuwa na hakika, ni kwamba sioni ila najua. Nilianza kwa kusema usitafute kumwelewa, tafuta kumjua. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ayubu 22:21. Mjue sana. So unapokuwa unajua, najua, najua. Anasema Ayubu, I know that I know my Redeemer liveth. Najua mtetezi wangu yuko naye atasimama juu ya nchi. Najua hisia zimekataa, macho hayaoni, fahamu zimegoma, but I know. Najuaje? Sijui, ila najua. Kuna saa, kuna mahali Ibrahim huwezi kuelezea, ila unajua hapa navuka. Kila mtu anakukatia tamaa, lakini ndani yako no, mimi navuka. Mimi navuka. Nilikuwa natembea sasa mimi ni billionaire. I am a billionaire. My friend, sikuwa na mia. But I'm saying mimi ni billionaire. I'm a billionaire. Nitasomesha yatima. Nitafanya, nasema na sina mwelekeo, but I was speaking. I was speaking. Brother, mimi sikuwa mtu wa kumpa mtu gari ya 40 million. For where? Mahali nimepita. Nilipaswa kuwa bahili mnyimi. Sababu naogopa vitaisha, lakini no, moyo wangu hauna wasiwasi. I can give anything. Kitu pekee siwezi kutoa ni mke na watoto. Mke wangu sikupi. Hata Bwana aseme sikupi. Hiyo nimekataa. Na wanangu. Kingine hata leo aseme ondoka New Day. Pale niachie mtu. Brother, asubuhi na begi langu. Mwamba wenye imara. Kwa sababu vyote havikuwepo akavileta. Nashikana na nini mimi? Nilikuja na nini duniani? Nitaondoka na nini? Ni Mungu peke yake. Usitupe ujasiri. Hata kama mke wako anakutazama usoni, sasa mimi naona kama unalaana, mwambie no, mimi ni mbarikiwa. Kwa sababu kuna saa mke anashindwa kuelewa. Kuna siku si nishawapaga ushuhuda hapa, tulipita pahala alafu nikawa nalala kanisani, nimeshaoa. Nimeoa, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, vikagoma. Tukafukuzwa kwenye nyumba. Nikaenda kwa mama yangu kupeleka mke wangu. Sasa akiwa anakaa kwa mama yangu, sababu ni mjamzito, nikamwambia mama, huyu anakaribia kujifungua. Sasa nimemleta akae kae hapa, kumbe sina pa kuishi. Na sasa mama siwezi kumwambia sina pa kuishi kwa sababu anajua ashani ile kauli sijaisahau. Mwanangu una laana gani? Sijasahau. So mke amekaa pale mjamzito miezi 8, mimi naishi barabarani huko, nalala kanisani. Siku moja mtu akatupa hela ya kodi 1.5 million, milioni 1,500,000. Nikiwa na kalimani kanisani, tunataka kujenga kanisa sehemu fulani. Mungu akasema chukua hiyo pesa, nunua nguzo za ujenzi wa kanisa. Ai, we Mungu una huruma. Bro, nilisema no. Nikakaza sauti nasema chukua ile pesa nunua nguzo, chukua pesa nunua nguzo. Hey, Jamaa anahubiri, nakumbuka message alikuwa anahubiri kuhusu vyura kwa Farao, kwamba Farao badala ya kusema vyura watoke leo akasema kesho, kesho asubuhi. Kwa nini ungoje na vyura? Why should you wait with the frogs in your house? Why should you wait? Nakumbuka huo ujumbe. Nimekaa na karibu, anapiga magoti na kalimani. Mimi naambia Mungu sitoi hiyo hela, sitoi. Niko frogs, vyura. Vyura, sitoi. Nikasikia moyo kama unataka kusimama, sasa okay, natoa. Sasa nimesimama nasema natoa, anaambia mhubiri anashangaa sicho alichosema nini, frequencies zimegongana, natoa. Na nilipotoa ile pesa sikupata hela nyingine pale pale. Sasa mke wangu anajua hela nimetunza mimi, kumbe hazipo. Nimenunua nguzo, tumeanza ujenzi wa kanisa jipya. Na siku moja mtoto ameshakuwa kuwa, amepata nguvu. Baby, nimepata we naona uko busy, katafuta madalali mama watu, kapata nyumba tuame, nipe ile hela. Story haipo, hamna mia. Story nikona. Siku moja nikawa naenda kuhubiri, palikuwa ni CBE. Yes, kwenda kuhubiri CBE. Nimeamka asubuhi, nimepita nyumbani, nimevaa vizuri, naondoka, akanifuata. Baby, niachie ile hela. Natoka leo, nimempata dada mmoja atabaki na mtoto, niende nikaangalie nyumba nilipie. Naomba ile hela. Sasa nawaza nimwambieje? Nikamwambia ile hela haipo. Haipo? Kivipi? Naona mchaga hicho nageuka inakuwa jekundu. Haipo kivipi? Nikamwambia Mungu alisema. Mungu yupi Niki? Niki Mungu yupi? Nikamwambia Mungu aliniambia niitoe tujenge nyumba ya Mungu. Huna akili we mwanaume. Unawaza na miguu. Sasa naenda kuhubiri, naenda kupanda dada nikahubiri. Mama kachanganyikiwa, kafunga kanga hapa. Nisindikiza nyumba. Niliolewa na kitu gani mimi Mungu wangu? Niliolewa na kitu gani Mungu wangu? Niki utaniua mimi, Niki utaniua. Naambia kausha basi. Niache! Mimi narudi kwetu. Nampigia baba yangu. Mimi narudi kwetu. Oi. Nasindikizwa na maneno nyuma. Nimekaa kwenye daladala, akaona haitoshi kwa sababu sipo. Akipiga simu sipokei. Mama aliandika message makala. Najuta kupata mwanaume asiyefikiria kama wewe. Sasa niko mimi nimekaa naambia Mungu, wewe ndio uliniambia. Unaona, unaona, unaona. Ni wewe uliniambia. Ona huu msala sasa, anaondoka anaenda kwao. Fanya kitu. So nimekaa kwenye daladala pale. Nimekaa kwenye daladala, nimekaa kule mwisho kwenye DCM la Kariakoo. Ilikuwa la Kariakoo. Maana nilikuwa natoka Tegeta naenda CB. So nimepanda ya Kariakoo nikashukie fire nitembee pale. Pale DCM. Unaona? Nikakaa kule mwisho. Moyo ukauma sana. Moyo ukauma, machozi yakawa yanatoka. Ule upepo unapiga dirishani, machozi yanatoka mengi sana. Dada mmoja amekaa pembeni yangu akaniambia, kaka unalia? Nikamwambia no, na shida ya macho na huu upepo. Na shida ya macho na huu upepo. Maana siwezi kujizuia, moyo unauma, machozi yanashuka, machozi yanashuka, machozi yanashuka. Naambia Mungu, ni wewe uliniambia, ni wewe uliniambia nitoe. Na sikutoa, sikuonga. Nimenunua nguzo kujenga kanisa lako. Mke wangu anaondoka kwa sababu yako. Sitampigia simu, sitamtafuta. Kwani aliondoka? Hakwenda. Na baada ya siku chache nikapata kama dola 1,000 sio na ngapi. Tukahama. Now, leo ukiona siwezi kupanda ndege mimi nikaruhusu mke wangu akae economy. Ukiona navyompampa, anaenda anatengeneza nywele ya milioni. My friend, kuna mahali amevumilia na mimi, kuna mahali ambako amepita na mimi. Ndio maana huwezi ukaongea tu mke wake, mke wake, huyu jamaa mke wake anamtawala, amemkalia kichwani. Njoo unikalie na wewe basi. Si uje unikalie kama ni rahisi. You don't know, hujui nimepita wapi naye.
Mahali nimetokea, asingekuwa na Mungu asingekaa na mimi.